Yaani Simba ikifanya vibaya kuna athari nyingi sana. Kwanza athari kiuchumi. Umeelewa? Simba inapofanya vizuri, ikienda huko kimataifa kuna wageni wangapi wanaingia, watu wanaifuatilia kwenye mitandao, watalii wangapi wanaingia ndani ya nchi. Nchi inapata nini? Mapato ya aina mbalimbali kupitia nini? Simba. Umeelewa? Haya, kuna swala la wao, yani swala la watu kufanya kazi kwa ufanisi. Umeelewa bwana? Wewe tu nyumbani kwako pale kama mkeo, umeelewa bwana? Amekuuzi pale ndani pale, ufanisi unafanya unakosekana. Au umeingia ofisini bosi kakuzingua, ufanisi unaelekea kwenye uchaguzi. Umeelewa? Uchaguzi ni mwezi wa 10. Uchaguzi wa nini? Uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivi mwana Simba, kwa hii hali tuliokuwa nayo, utakuwa na nguvu kweli ya kushiriki kura za maoni, sijui nini, ufanye nini, ukapige kura, ukafanye nini? Hivi inawezekana? Haya, uchaguzi mkuu ni 2025. Watu tunatakiwa tukamsapoti mama, tumpigie kura nani? Tumpigie kura mama. Afu wewe leo ndio unafanya nini? Simba ndo tuko katika hali kama hii. Maana yake hali ikiendelea hivi, mwakani nao ubingwa tunaokosa, alafu ndo tunaingia kwenye uchaguzi. Hivi kuna mwana Simba kweli ataenda atafanya nini? Atajishughulisha na masuala ya siasa? Au itakuwa siasa ya aina gani? Hata kama ataamua ajishughulisha, itakuwa siasa ya aina gani? Maana watu watatoka kwenye mpira wataingia kwenye nini? Kwenye siasa, alafu kutakuwa na nini? Kutakuwa na machafuko. Watu wache huku huku kwenye mpira, timu yetu ifanye vizuri, tukae kwenye mpira, si kazi yetu ya kupiga kura. Lakini sio tuanze tena kubishana. Tuache kubishana mpira, tuanze kubishana masuala ya siasa. Na huu ni mfumo wa vyama vingi. Watu wanaweza kuona mkutano tumeandaa umekataliwa na nani? Na mapolisi. Mapolisi ni serikali. Tumeandaa maandamano yetu ya amani, waliotukataza ni watu wa serikali. Maana yake hii serikali haitaki Simba ifanye vizuri. Kwa hiyo watu ndio watachukulia hivyo. Alafu mwisho wa siku kitatokea nini? Ina maana watu watakichukia chama chetu cha Mapinduzi. Na mimi mtu akichukia Chama cha Mapinduzi ni sawa amenichukia mimi. Mimi nimezaliwa 1977 wakati CCM inazaliwa na mimi nazaliwa. Umeelewa? Na kipenda Chama cha Mapinduzi kuliko kitu chochote. Birthday ya CCM ndio birthday yangu mimi. Sio, umeelewa? Na nampenda mama kuliko mtu yote. Mwana michezo yote lazima mpende mama kuliko kitu kingine chochote. Kwa nini sasa wanataka kutusababisha tumchukie mama? Kuna rais gani ambaye alosababisha twende AFCON kwa kipindi hichi? Ni mama. Umeelewa? Timu zimeenda mbili kwenye makundi, Simba na Yanga, na tumeingia robo finali mbili. Ndio nchi pekee Tanzania imepeleka timu mbili barani Afrika. Waarabu wameshindwa kwa sababu ya mama, kwa sababu ya hamasa za mama. Kila goli milioni 5, kila goli milioni 10. Watu wanapambana, katuletea ushindani mzuri. Sasa kwa nini leo Simba inafanywa namna hii? Alafu mama unakaa unafanya unasikiliza. Kama umeweza kusolve swala la Faisali na Yanga, basi na sisi tusaidie. Hebu jaribu kusolve nani swala letu. Hebu wafikirie Watanzania wako milioni 20 kuliko Mtanzania mmoja ambaye anafanya nini? Tayari maisha yake mazuri. Sisi Watanzania milioni 20 maisha yetu ya ajabu. Sehemu yetu ya kujiliwaza sisi ni Simba, ni mpira. Huyu yeye ana mambo yake kibao. Ana maisha mazuri, anatembelea magari mazuri. Sisi tunatembea kwenye madaladala. Tunatukanwa kwenye madaladala. Yeye huyu Simba amefungwa, anaingia kwenye gari lake, anatia lock, anafunga, anawesha AC, anatembea, anaenda nyumbani kwake. Na maokoto anafanya nini? Anayapata. Maposho analipana, mishahara analipana. Sisi huko hatuna tunacholipwa. Hakuna mwanachama wa Simba anayelipwa. Sisi furaha yetu nini? Malipo yetu sisi ni furaha. Simba ikifanya vizuri ndio malipo yetu. Sasa kwa nini huyu mtu atuweke katika stress? Yaani sasa hivi ni full stress, yani muda wote tu. Grievances zimejaa kwenye kichwa. Lakini mwisho wa siku mama, hawa watu wanakuharibia wewe. Umeelewa? Na inaonekana lengo lao ni kuharibia wewe. Kwa sababu sisi tunakupenda mama yetu na tunaamini mama yetu ni msikivu. Umeelewa bwana? Ni msikivu na mwaminifu kwa wananchi wako. Nchi imetulia hii, uko shwari. Mabarabara yanajengwa, mitaani moto ushatuwekea lami. Sasa swala dogo hili ushindwe kweli kutufuatilia sisi. Yaani mtu mmoja, maslahi ya mtu mmoja yaumize watu milioni 20 nyuma. Waziri mkuu, spika wa bunge, wa mawaziri chungu mzima, mnashindwa kutusaidia hili. Waziri wa fedha Mwigulu, Yanga ili iwe nzuri, kwa sababu najua wewe ni Yanga. Najua ugomvi wetu sisi, wewe kwako furaha, lakini usiwe na furaha. Mimi wote I believe Yanga bora ndio Simba bora, Simba bora ndio Yanga bora. Simba inapofanya vizuri ndio Yanga nao itajitahidi fanya vizuri, Yanga inapofanya vizuri ndio Simba ifanye vizuri. Umeelewa? Msifuate hawa mashabiki wanaongea, waache wagombane tu, hamna. Lakini mwisho wa siku hii itakuja kuingia kwenye masuala nini ya kisiasa. Mimi najua tu. Na mimi mara nyingi nikiongea kitu sawa, uambele ujue lazima kitakuwa kinafanya nini? Kitatokea. Umeelewa? Na hata viongozi wa Simba nao nawaasa, Simba Day inakuja. Kuna wadhamini wa jezi, mmewapa watu watengeneze jezi sio za kwenu, mshachukua hela zao.
Umeelewa? Ushachukua bilioni 2.1. Hivi leo jezi zimetengenezwa, wana Simba ndo hali ndo kama hii inayoendelea. Nani atakayenunua jezi? Watu watasusa. Nani atakayekuja kwenye Simba Day? Sasa seremoni ambayo inaingiza mamilioni ya pesa, milioni 500 600 inapatikana kupitia nini? Simba Day. Umeelewa? Watu wanunue jezi, wamsupport nani? Boss aliyetengeneza jezi Sunderland. Mbeti apate marriage. Sasa leo uwanja wa Taifa ule pale Simba Day ndo inakuja. Hali ndio hii. Wanachama huwataki, unawadharau, unasema huwatambui, mashabiki huwatambui, jeuri imekukaa, usajili wenyewe haueleweki. Alafu leo mwisho wa siku unawahitaji watu tena, baadaye utahitaji watu tena waende wapi? Mtampa tabu Ahmed Ally tu wa kupita pita mitaani huko. Umeelewa? Umeelewa? Watu mtampa tabu Ahmed Ally. Simba ilikuwa hitaji hamasa, wekeni mambo vizuri. Simba Day hiyo hapo bado mawiki kadhaa tu. Watu watakuwa wanunue jezi. Jezi 40,000, 45,000. Mtu atoe 90,000 ndio apate jezi mbili za msimu. Umeelewa? Kwa sisi wewe unaiona hela ndogo, lakini sisi maisha yetu ya kuuza mishikaki, maandazi haya, hela zetu za kupatapata kuchimba mashimo humu kuzitafuta mtaani ni ngumu. 90,000 hela nyingi sana. Kodi hiyo miezi mitatu hapo. Mama mwenye nyumba anakusahau, lakini unaitoa unachukua mafulana haya. Kwani t-shirt nyeupe na nyekundu hazipo? Umeelewa? Kuna viingilio vinatakiwa vitolewe. Watu wanatoka mikoani, wanatoka wapi, nchi mbalimbali kuja kuangalia Simba Day. Lakini kwa ujinga huu unaoendelea, nani atakayekuja kwenye Simba Day? Ungeuacha mkutano ufanyike, watu wajadili, ukiweza njoo ujibu nini? Ujibu hoja, biashara imefanya nini? Imekwisha. Lakini au kama umeamua kuzuia, ita press, ongea vizuri. Jamani wanangu, nimeshawaelewa, huo mkutano msiufanye. Hapa bwana, mikakati yangu 1 2 3. Hem, nipeni mwaka huu, alafu muangalie. Alafu kama kuna mtu atafanya nini, ataitisha tena mkutano. Lakini unaongea, yani wewe unapita pita njia za panya kuzuia zuia tu mambo kwa kutumia nini? Kwa kutumia nini? Kwa kutumia njia ambazo sio sahihi. Yani ni illegal ways. Watu wanafuata protocol, wewe hufuati protocol, unatumia illegal ways katika kustopisha sawa movement za watu kuijenga nini? Kuijenga timu yao. Kwa hiyo kikubwa nawapa angalizo wana Simba, unaweza ukashangaa watu usiwaone uwanjani, unaweza ukashangaa watu wasinunue nini? Merchandise za nini? Za timu. Alafu mwisho wa siku timu hii itakosa support, tutarudi kule kule. Na usia mwingine kwa wanachama, wanachama pamoja na mashabiki, pamoja mna support ujinga unaoendelea, lakini mtakuja kunikumbuka. Niliwaambieni timu inaingia mtaroni. Jamani, gari linaingia mtaroni, naliona linaingia mtaroni, mkajua gari linaingia mtaroni labda lile basi la Simba. Lakini mimi sikuongelea basi la Simba, mimi nilikuwa naongelea timu ya Simba. Maana yake inatoka barabarani kwenye klabu bingwa inaelekea shirikisho ambako ndo mtaroni. Timu hii hapa ishaingia mtaroni kwenye shirikisho. Niliongea kabla ya nusu msimu hujaisha, mkanibeza mkaongea sana, lakini sasa timu hii hapa iko shirikisho. Na huku tunakuelekea huku, nyinyi supportini tu, lakini mtaona kitakachoenda kufanya nini kutokea. Hata shirikisho itatushinda, hata kwenda tena kushiriki tena mashindano ya kimataifa itashifanya nini? Itashindikana. Na Yanga ndio huyo, tofauti ni pointi 9 sio 8. Yanga anakuja kushika hatamu. Ina maana sisi tumefeli kuingia makundi kwenye shirikisho. Umeelewa? Yanga akiingia makundi tayari ameshatuacha. Yanga ndo anakuwa timu namba 1 barani, nani, timu namba 1 East Africa. Simba tunatoka tunashuka wapi chini. Kwa African Football League atakwenda nani? Yanga. Na ikitokea tumeingia wote makundi bado atakuwa kashapunguza gap la point, kwa sababu makundi klabu bingwa na makundi shirikisho point ni tofauti. Ikatokea akaenda robo finali klabu bingwa, sisi tukaishia hapa hapa, matokeo yake Yanga atakuwa ameshafanya nini? Ameshatuacha na atatuacha mbali. Lakini kikubwa nawaambia wana Simba, tuweni na msimamo juu ya klabu yetu. Klabu inafanya nini? Inaendelea kupotea. Hem, tustukeni. Angalieni timu ilipotoka mpaka sasa hivi inapoelekea. Timu sasa hivi hata kwenda klabu bingwa inafanya nini? Inashindikana. Kwa hiyo hicho ndicho nachoongea kwa mashabiki wa Simba. Mkiniona mbaya, endeleeni kuniona mbaya, lakini ukweli ndio nini? Ukweli ndio huo.